One hour kwa mara direct. O, leo president amekuwa Luo Nyanza na kama kawa o, sisi ni wajanja. Sisi Ruto hawezi kuja Luo Nyanza kuja atenge, anajua mahali anatenga. Ruto alienda akilaunch, ana launch kitu yenye iko, sio kitu yenye hakuna. So president Zoya Ruto hadi 2032 tutaanza after 2032, hapo ndio tutaongea mambo ya president. Saa hii watu wetu wanafanya kazi na kesho, siku ya kesho William Samoei Ruto atakuwa Homa Bay penye pesa inalala. Akitoka hapo anaenda penye sitima inalala Siaya. So saa hii tuko busy, tuko busy, tuko busy, sijui wenye tuko serikali tuko busy. Ruto ni mjanja na Ruto ni smart kwa akili, na kama hujui Ruto ndio unaweza mtusi ama umwongelelee. Sasa hivi tuko serikali, tumeanza kujua ujanja ya William Samoei Ruto na tumeanza kujua ujuzi yake. Hapo nyuma tulikuwa tunampinga, sasa hivi tuweze pinga Ruto juu watu wetu wako kwa serikali. Hatuwezi, tunapinga Ruto aje na watu wetu wako kwa serikali? Ukipata mjaluo inapinga Ruto, huyo ni kumbafu sana, inafaa pelekwa madhara pimo kama akili mzuri.
Eh, hawa.
Unapinga pesa inalala Homa Bay, sitima inalala Siaya. Na sasa hivi nataka kuambia nani, Opiyo Wandayi, weka stima hadi kwa mahindi,
Hey.
weka stima hadi ndani ya maji, weka stima, weka stima kila mahali. So bado unakuja unapinga William Samoei Ruto, William Samoei Ruto tano fresh. Akimaliza hizi ingine tunamuongeza ingine. Opiyo Wandayi amalize kazi yake, Joe amalize yake. Oh, nani huyu wa Homa Bay Mbadi pia amalize yake. So nasikia watu wanaongea, oh, Ruto amefanya hii, Ruto amefanya ile, Ruto amefanya hii, Ruto atafanyia, nitafanya. Osai Ruto atengi, anafanya na anajua mahali akienda anatenga. So William Samoei Ruto leo amekuwa Migori, Migori akutenga, anajua angetenga Migori, angetoka Migori. Tunamngoja kesho pia, taenda Homa Bay penye pesa inalala. Na wewe bado unapinga mdomo, unapinga William Samoei na pesa inalala Homa Bay. Ukiona mjaluo mwenye anavaa tuktuk kama Ria, inafaa peleka madhara pime kama kuna akili mzuri.
Hey. Eh, hawa.
Sasa wewe umevaa plastic na unaniambia hizi ni plastic Omosh.
So nani Oria ah, pole, huyu sio mjaluo. So pesa inalala kwetu,
Ngafuo gomea.
tunalala na pesa. Serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa mbaya, tukaongea mbaya yake wakati Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga pia wako na watu wake kama sisi, wakitupa tunatupa, wakisika tunasika. So saa hii hatuwezi kuja kwa media ati nipinge Ruto. Raila akipenda Ruto, sembuse mimi, sembuse mimi, sembuse mimi Omosh, sembuse mimi Omosh.
Hey. Se. Eh, hawa.
Sambusa sisi.
Baba akipenda napenda. Sasa hii Raila Amolo Odinga ako busy mambo ya Hustler Fund, Hustler Fund, mambo ya Hustler Fund mulipe, na sio tafadhali, mutalipa
Kwanza we lipa.
Hustler Fund, mutalipa. Kama tutakuja na viboko mataku, mutalipa. Tunataka tuko busy na pesa sahi. Baba nataka kwenda AU, tunataka pesa na mnaona na pesa yetu. Oparanya, Oparanya, sio tafadhali, lazima watalipa Hustler Fund.
Eh, hawa.
Si mulipewa? Kama ulichukua Hustler Fund ukanunua malaya ikienda Sulu, sauri yako. 500 ni kidogo na 500 ni mingi. 500 ni kidogo na ni mingi. So kama ulitumiwa juu haukulazimishwa Kuchukua pesa. Wewe mwenyewe uli request unataka pesa, ukatumiwa 500. Imefika wakati tunataka hiyo 500 yetu. Mimi kama mmoja kama one hour, oh, niko tayari, niko tayari kulipa, niko tayari kulipa. Nimesema niko tayari, nimesema niko tayari nitalipa.
Hujalipa.
Eh, hawa.
Ni ya William Samoei Ruto, nitalipa.
Dakalichol.
Kwa sababu kwa nini tunalipa Hustler Fund?
Siwezi.
Oh, ni Ruto tu, ni bado tutaki pesa kwa sahi, lakini tuachane kudanganyana hapa. Ruto akiamua anataka hiyo pesa yake, si unatumia credit. Ruto weka hii Hustler Fund, rudisha kwa credit. Muda akinunua credit chua inaenda.
Tunatumia Airtel.
So Ruto tumia Safaricom, tumia Safaricom.
Hiyo ni wizi.
Tuko busy na pesa. Raila anataka kwenda EU, tunataka pesa ya campaign. Ya mwisho nikimalizia, nimeona jana Museveni mzee anakuja kuattack Babu Owino Kenya.
Mm. Tutamsalimia.
Bwana Museveni, hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Hapa sio Uganda, hapa ni Kenya. Ati wewe president mzima unachukua microphone unaongea kuhusu Babu. Kumbe Babu anajulikana, anajulikana. Ati Babu alisema ati Bobi Wine awachilie Bobi Wine. Sasa anakuja nani? Unajua Museveni na Babu Owino ni kama usiku na mchana. Hiyo ni kama usiku na mchana. Huwezi kuja ati unakuja Kenya unakuja kuongea mbaya kwa Babu Owino. So Honorable Babu Owino, wewe ni rafiki yangu zaidi. Wewe ni rafiki yangu sana. Tena tunakuheshimu. Juu kulingana kazi unafanya nini? Unafanya. Lakini Mheshimiwa Babu Owino, sio watu ama sio wewe. Kuna baadhi ya watu wawili watatu. Kuna kili kujagi pole, kuna kili ukujagi pole pole. Sio, nasikia watu wanaongea mambo ya kingpin ya Babu Owino. Wacha tuingine tu ukweli. Mambo ya kingpin ya Luo Nyanza, Raila Amolo Odinga alianza kuwa na miaka ngapi? Babu Owino ameanza akiwa na miaka ngapi? Na mwenye macho ambiwi tazama. Kama wewe ni mwanasiasa mzuri kama Babu Owino, unapiga siasa yako unaingia kwa nyumba. Ni watu wanaongea kukuhusu.
Ngoje ngoje.
So sasa hii watu wote wameungana. Ati wako against mtu mmoja tu peke yake. Babu Owino. Mtu mmoja tu peke yake. Tuko na wabunge wangapi ODM? Which means mujitume.
Waambie.
Moshi malizia.
Mujitume. Oh, mara Babu ni mdogo. Hafai kuvaa kiatu ya Raila Amolo Odinga. Oh, hata kama kiatu logo ya baba yako ni kubwa, unaweza chukua logo ya baba yako uvae, uchukue kamba ufunge nayo, hata kama ni kubwa, lakini imeficha Kiswahili nasema uchi yako.
Uchi. Yes.
Which means hata kama kiatu ya Raila Amolo Odinga ni kubwa aje, vaa babu, chukua, vaa, nafasi yenye imebaki weka nguo, watu utembea nayo. So tuache kudanganyana bwana. Babu Owino, venye umeanza hivyo usirudi nyuma.
Yes.
Ni watu wanakupigania, ni watu wanakupigania, sio wewe. Hata mimi ningekuwa wewe, usijibu Museveni, Museveni niwachie, nitadili na yeye.
Eh, hawa.
Babu usiongee, kuna watu nyuma yako, wewe usiongee. Ukiongea kidogo unagonga kichwa unaenda chini.
Eh.
Ukiongea kidogo unagonga kichwa unarudi chini.
Eh, hawa.
Bwana, kama wewe ni mwanaume, Mwanaume anazaliwa siku moja, anakufa siku moja. Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima.
Eh, hawa.
So tumia chance yako kama bado nafasi iko. Homa Bay, mimi naenda Homa Bay penye pesa inalala.
Omosh malizia.
Siwache tu niongee mambo ya pesa peke yake.
Achana mambo ya pesa.
Oh, pesa, siwache tu niongee mambo ya pesa.
Ah, pesa umeongea. Acha nani aongee bwana.
Wacha niongee mambo ya pesa.
Ah, acha mambo ya pesa.
Wacha tu niongee mambo ya pesa, pesa penye pesa inalala.
Ameshaongea. Sasa pesa saa yote.
Oh, watu upinzani, Mheshimiwa Babu Owino, Eugene Wamalwa, Wajackoyah na Kalonzo, watu upinzani, wacha ni wajibu kama mimi mtu wa serikali, mtu mwenye niko serikali. Oh, watu wa upinzani muchunge.
Ni nani na nani?
Wacha nikwambie, upinzani ni Stephen Kalonzo Musyoka upinzani, George Waluchiri Wajackoyah upinzani, Honorable Paul Ongili Babu Owino upinzani.
Mm.
So wacha mimi kama moja kababa, mtu mwenye niko serikali niongee.
Sawa.
Sisi kama watu wa serikali, mambo ya kutenga tenga tumewacha, hatutaki mambo ya kutenga tenga. Watu upinzani mujue maybe mtaweka meeting yenyu Matu, tutakubali,
Eh, hawa.
lakini Stephen Kalonzo Musyoka, ati umetoka Matu umekuja kuweka meeting ya opposition in Nairobi, none and void, iwezekani.
Mm.
So sisi wote tunaingia serikali na sasa tunataka kutembea. Kama hutaki kuingia kwa serikali, kiboko tutawalazimisha,
Laz.
tutamalizaji nyinyi
Ah, Omosh.
maparatizani nyinyi muingie kwa serikali,
Hey, mapara.
Ah, sawa.
mupende msipende, juu baba amependa.
Asante. Asante. Hey, Omosh.
Pole ole yako.
Oria.